Bwana, karibu tena kwenye chemba ya mastori ya town, au sio? Sehemu ambako unapata stori zote za Kinyamwezi. Na kitu kikubwa sana ambacho sasa hivi kinazungumziwa mitandaoni ni kutokana na vitu ambavyo amefanya, tunamzungumzia DUDUBAYA.
Mtu mzima baya.
Unajua siku ya jana bwana DUDUBAYA ameporomosha matusi, yani unajua makubwa ambayo hata si hatuwezi kuyatamka kwa hapa, au sio?
Acha bwana. Alafu matusi yale sensitive, matusi ya nguoni. Hauwezi hata si tu kwa hapa, sehemu yoyote ile ni kitu ambacho huwezi kutamka.
Unajua of course kabisa, unajua ametamka yale matusi kabisa, na yale matusi yalikuwa ni moja kwa moja, yalikuwa anawaendea baadhi ya watu ambao walikuwa anawataja.
Yasiyo na staha. Yeah.
Sasa wengine wakasema kwamba hivi DUDUBAYA leo amelewa au imekuwaje? Lakini
Na ukimwangalia pale hivi alikuwa amelewa.
alikuwa amelewa, ilikuwa yuko nduki, au sio?
Yeah.
Watu wanasema wauni wanasema yuko nduki,
Au yuko tungi.
yuko tungi, au sio? Yuko maji. Kwa jamaa akawa anaonekana akiwa anatukana, au sio?
Huko anawataja watu.
Kikubwa sana ambacho alikuwa anakizungumzia, unajua sasa hivi kuna issue ya BSS, au sio?
Kweli.
Kinazungumzia sana issue ya BSS kwamba kuna yule msanii Meshaki ambaye amechukua nafasi ya kwanza kwenye mashindano ya BSS mwaka 2019. Yule jamaa hajapewa pesa zile ambazo alikuwa ameahidiwa zaidi ya milioni 50. Sasa watu wakasema kwa nini asipewe hela zake huyu? Ndo sasa pale watu wakaanza kuwatafuta na wale watu wengine, au sio? Washindi wa BSS miaka ya nyuma,
Kina Kayumba, wakina Kala Jeremiah.
kina Kala Jeremiah au watu, au sio? Wakawa wanawatafuta, wanawauliza wewe kipindi chako vipi, ulipata zile pesa?
Wote wanaonekana hawajapewa pesa.
Of course, yani kwa jinsi mambo yali
Kayumba anasema kitu ambacho aliambulia ni milioni 2. Wazazi wake wakapigwa milioni moja moja. Yaani baba na mama wa Kayumba wameshatengana. Baba akatafutwa akapewa milioni 1, mama akatafutwa akapigwa milioni 1 ili wakae kimya.
Of course.
Yule Kayumba akapewa pesa ndogo, alafu akaambiwa nyingine, tuendelea kufanya mpango. Sasa ameendelea kusubiri mpango ndo unafanya. Unajua tena Waswahili wanasema kwamba
Mipango, kuna mchongo na usubiria au unajua kuna ile kuna mchongo na usikilizia. Sasa kilichotokea ndo kama hivyo, yani yule Meshaki hajapewa pesa zake. Sasa baada ya siku ya juzi kuzungumza na waandishi wa habari kwamba hizo pesa anaonekana kama anazungushwa sana, na akasema kwamba mwishoni mimi nisilaumiwe kwamba nimepiga pesa, nimechukua milioni 50, nimeanza kula bata, ataambiwa kwamba amekula bata na wanawake, unajua si vijana, au sio? Akasema kwamba aone, akaona basi akawasiliana familia, familia ikaandika barua na vitu kama hivyo. Sasa DUDUBAYA yeye ameingilia kati.
Yeah.
Anasema kwamba ule mchezo sio kwamba umeanza leo, anasema ni issue ambayo imeanza kitambo. Kwa hiyo akawa na kabisa, anasema kwamba akawa na attack, unajua akawa na attack sana Madam Rita, kwamba Madam Rita bwana, wewe huo mchongo unaujua.
Toka BSS imeanza. Madam Rita. Unajua Madam Rita ndo kama msimamizi wa pale, ijapokuwa BSS ipo chini ya kampuni la Benchmark, si ndivyo?
Yeah, of course. Yeah.
Lakini Madam Rita ndo kama kiongozi wa pale kwenye stage.
Kabisa.
Kwa hiyo yeye ndo anajua kila kitu, malipo, manini, kila kitu yani anapewaga yeye.
Kabisa.
Na ukimsikiliza waziri, naibu waziri aliweza kusema kwamba tayari zile pesa Benchmark ilikuwa imeshatuma kwenda kwa Madam Rita, na hiyo pesa ilitumwa kuanzia mwezi wa kwanza.
Yeah.
Maana yake tu ni kitendo cha Madam Rita kuwapa wale washindi au kumpa yule Meshack mshindi pesa yake, lakini inaonekana haikuwa hivyo.
Yeah.
Sasa DUDUBAYA akaamua kuingilia kati.
Of course, DUDUBAYA bwana ameingilia kati. Yeye amesema, yani amekuwa akiporomosha matusi. Unakuta anamsema Dudu, yani anamsema, unajua ile live ile anamtukana kabisa ni Madam Rita. Anamwattack tuseme, si ndivyo? Akawa anamwattack Madam Rita, akawa anamattack pia na media ambazo hazijazungumzia hiyo issue, si ndivyo? Akawa anamtaja Millard Ayo, kwamba media bwana mmewakaushia tu hiyo issue, BSS inaonea watu mmekausha.
Na inavyoonekana ni kwamba DUDUBAYA anasema kwamba zile media zimepewa pesa na Madam Rita. Yaani Madam Rita kazi yake ni kwamba anazunguka kwenye media, anatoa pesa, alafu zile pesa zinasimama, yani wale wenye media wale hawaendi kuwauliza, au sio, kwa sababu ya zile pesa.
Yeah. Of course.
Unakuta wanapigwa kidogo, bwana kausheni msimuulize Meshaki, au sio?
Yeah.
Kausheni nyie msimfanyie interview Kayumba, kausheni nyie msimfanyie interview Kala Jeremiah. Kwa unakuta hawaendi, au sio?
Of course. Sasa si tutamtafuta Meshaki. Meshaki si tutamtafuta afu tutamhoji. Alafu Tuambie bwana vipi? Lakini hata mbona nilimwona alihojiwa na Millard Ayo, alihojiwa
Millard Ayo alikuwepo, niliona amemuoji Global, alimuoji Meshak, au sio?
Of course.
SNS wamemuoji Meshak. Kwa hiyo DUDUBAYA sometime anakuwa anafanya vitu, lakini naweza nikasema kwamba labda baada ya DUDUBAYA kuzungumza ndo akaanza kutake action, unajua zile. Na DUDUBAYA kitu ambacho anakisema ni kwamba pesa, yani rushwa ile ndio imetawala sana, ndio maana alionekana kutukana matusi na nini.
Sasa ametukana matusi. Sasa kilichofanyika ni kwamba siku ya leo baada ya yale matusi ambayo ametukana sana siku ya jana, kitu kikubwa ni kwamba BASATA wameona wameshindwa kuvumilia, wameamua kumuita DUDUBAYA, au sio? Wameamua kumuita ile aende kule akanyooshe maelezo kwamba vipi, matusi kama yale vipi?
Unajua mara ya kwanza pia DUDUBAYA aliitwa kwa ajili ya hilo hilo tatizo la kuongea lugha ambazo si za stara, za staha, sijui staha sijui stara, hivyo hivyo, lakini
Alikuwa unajua mwanzo staha. Hivyo hivyo, hiyo hiyo, au sio?
walizungumza naye, au sio? Na wakamwelekeza kwamba bwana, vitu kama hivi sizo.
Usitumie lugha kama hizi.
Unajua alikataga, wakamfungia mziki, lakini kwa baadaye wakaja wakamfungulia, akapewa leseni yake, akaendelea na mziki, lakini kwa sasa hivi tena anaonekana tena amerudi, au sio?
Yeah. Of course.
Kutukana tena watu, unajua zile
Live ile unajua. Kwa hiyo wameandika barua ambayo inasomeka hivi, of course yeye mwenyewe DUDUBAYA ameweza kuposti kwenye mtandao wake wa Instagram, au sio?
ni kama tu ile ya mwanzo, hamna maelezo tofauti, na barua yenyewe inamwambia kwamba aende kwenye ofisi za BASATA, si ndivyo?
Yeah. Ofisi za BASATA,
Ya ili kwenda kutoa maelezo zaidi, au sio? Anasema kwamba ndugu Godfrey Tumaini Ngelela almaarufu kama DUDUBAYA, unaotakiwa kufika bila kukosa ofisi za Baraza la Sanaa la Taifa BASATA zilizopo Ilala Sharifu Shamba mnamo tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2020 saa 3 kamili asubuhi.
Yeah.
Wito huu unatokana na wewe kuonekana katika mitandao ya kijamii ukitumia lugha zisizo na staha, au sio?
Yeah.
Ukiwa kama msanii unayetakiwa kuzingatia maadili mema katika jamii yako. Ikumbukwe kuwa usipofika, taratibu nyingine zitafuata kwa mujibu wa sheria la BASATA, sheria za BASATA na kanuni zake bila kukupa taarifa nyingine. Maanake ni kwamba asipofika, tunaita ni zile
Tutumia nguvu Of course, yeah.
ni silence action. Yani unapiga action bila kumtaarifu mtu.
Unajua hapo sasa hivi
Kuja kushangaa tu bwana wewe unaitwa Central.
Yeah, hapo ni nguvu, yani hii ni serikali. Unajua serikali huwezi kushindana nayo. Serikali ina nguvu, huwezi kushindana nayo hata siku moja. Kwa hiyo lazima utii. Ndio maana siku ile Masanja alipoitwa akasema moja ya kitu ambacho kinamkosesha nguvu na kosa hata nguvu ya kusimama ni pale anapopata wito wa kuitwa polisi. Kwa hiyo DUDUBAYA ameitwa.
Lakini DUDUBAYA hapa hivi baada ya kupewa hii barua, unajua ni mara yake ya kwanza kwanza ameposti. Unajua ile ya kwanza ile alisema kwamba yeye barua hajaipata. Ila mara kwanza unaona, lakini hii inaonekana ameipata on time na ameiposti.
Yeah.
Pale chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba asante sana BASATA Tanzania.
Yeah.
Asanteni sana BASATA Tanzania. Leo saa 6 usiku nafufuka na Mwana Yesu. Na maana hapa alikuwa anataka kuandika na Bwana Yesu, au sio?
Na Bwana Yesu.
Lakini amekosea maandika na Mwana Yesu.
Yeah.
Lakini na Bwana Yesu Kristo. Nitakuja Jumanne. Hongereni, mnafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Unaona? Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba kwanza amepokea wito na amesema leo usiku nafufuka na Bwana Yesu na nitakuja Jumanne na hongereni kwa sababu mnafanya kazi ya Mungu, au sio?
Yeah. Yaani maanake hapo kufufuka na Bwana Yesu maanake ni kwamba ataacha yale mambo mabaya mabaya sasa hivi.
Kuna manake Pasaka ya kama hivyo unajua. Huyu hapa watu wanasema kwamba du, kabla hujaenda walipua waliobaki kwanza. Kuna mwingine akasema kwamba du, wewe jamaa unaenda kufungwa mwaka huu. Kuna mwingine akasema kwamba du, konki noma kweli, uogopi. Kuna mwingine akasema kwamba tupe kwanza siri ya DIAMOND. Unajua kuna kipindi ambapo alisema kwamba ana siri nzito ambayo inamhusu DIAMOND.
Yeah. Kabisa.
Lakini watu wengi naonekana walilalamika kwamba bwana DIAMOND amekurudisha, unajua hata ule wimbo wake wa Konki ule ametolea kwa msanii wa DIAMOND, au sio?
Of course.
Ametoa na msanii wa DIAMOND ambaye ni Rayvanny. Kwa hiyo DIAMOND ana mchango mkubwa sana kwenye kurudi kurudi kwenye game kwa DUDUBAYA.
Kwenye kurudi kwenye game.
Kwa hiyo Watu wengi Walimwambia kausha bwana, kama una siri nyingi ambazo
Yeah. Akaushe tu. Na sisi tunamwambia kausha tu, au sio? Unajua wakati mwingine inabidi kidogo ifike muda na wewe uwe na shukrani.
Kweli.
Unarudisha kwenye game.
Unasema ukumbuke ulikotoka. Unajua alimwambia Harmonize kwamba Harmonize anazidiwa akili na mbwa. Kwamba mbwa bwana wage na kumbuka ilipotoka kwa kukojoa barabarani. Lakini Harmonize akumbuke. Sasa na yeye anataka kuzidiwa akili na mbwa. Unaona? Kwa hiyo na yeye anataka tena kuzidiwa akili tena na mbwa bwana, kwa sababu hakumbuki alipotoka.
Of course, yeah.
Manake aliondoka bila kukojoa barabarani. Bila kuweka alama za
Hajaacha alama. Kwa sasa hivi anataka arudi alafu anakuwa haelewi, au sio?
Yaani amesahau, unajua.
Of course kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio ujumbe ambao sasa hivi unaonekana kabisa kwamba BASATA wamemuita kabisa DUDUBAYA ili wakazungumze naye. Kwa hiyo tunasubiri ripoti baada ya sikukuu ya kesho, au sio? Baada ya Pasaka kupita, siku ya Jumanne akienda, tunasubiria ripoti kwamba atakuwa ameambiwa nini na taratibu gani zinafuata. Tutakupa update. Cha msingi ni wewe kukaa na sisi na endelea kutufuatilia kwa kusubscribe na kuweka like kwenye hii video, au sio? Wewe una mtazamo gani? Dondosha comment yako hapo chini. Unafikiri DUDUBAYA amekosea au yuko sawa? Nini mtazamo wako?